Hii ni breaking news, ni habari ambayo inaendelea sasa hivi hapa. Unapoona hii hapa ni screenshot ya akaunti ya Twitter ya jamaa au watu wanaojiita Los Pelaos, au wanasema ni akaunti rasmi ya kundi la kihalifu la Los Pelaos. Sasa huyu jamaa ni akaunti mpya kabisa. Huyu ameweka historia ama anaweka historia leo kwa kuhack channel za YouTube za mastaa mbalimbali. Anaendelea kufanya hivyo, na watu ambao tayari amekwisha wa hack ni pamoja na Chris Brown, Justin Bieber, Michael Jackson, Eminem, Ariana Grande, J Balvin, Harry Styles pamoja na mastaa wengine. Unaweza ukawa sasa hivi unaenda kuangalia kuhakikisha kama hizi account kweli zimehakiwa, utakuta hakuna ama iko normal. So sasa anachokifanya ni kwamba anaingia katika, si anafanyaje, anaingia katika channel za mastaa hawa ambao nimewataja, wengi sana amewahack leo, halafu ana upload ngoma yoyote anayoitaka yeye, halafu ndo hivyo sasa. Sijui kafanyaje then, kwa sababu ni kitu ambacho ni legal, YouTube anaziondoa baadaye. So nyingi ambazo zimeuploadiwa utaziona kwamba hazipo sasa hivi katika channel hiyo, lakini amefanya hivyo. Kama unavyoona hawa ni mastaa ambao amewahack tayari. Nikusomee orodha kama hii ya account ambazo amekwisha zihack, amezihack leo, ambazo hizi ni screenshot za wakati ambapo hizi video zilikuwa bado hazijaondolewa na YouTube wenyewe, kwa sababu YouTube wanajua hiki ni kitu ambacho ni illegal, wanaziondoa immediately baada ya huyu jamaa kuwa ameziweka. Sasa ana upload ngoma moja hiyo hiyo, katika mwanzoni aliupload ngoma hii, alafu anaandika kabisa kwamba hacked by huyu jamaa. Amehack account ya Lil Uzi, Playboi Carti, Lil Nas, Juice WRLD, Justin Bieber, Travis Scott na hao wengine. Lakini pia baadaye akahamia kwa Eminem, akaenda kwa Jay-Z, akaenda kwa J Balvin, akaenda kwa Ariana Grande, akaenda kwa Michael Jackson na bado anaendelea. Sasa kama ambavyo unamuona hapa sasa hivi ameandika kwamba anauza YouTube channel yoyote ile kwa dola 10,000 kwa malipo ya crypto peke yake. Amedhihirisha kwamba ana uwezo wa kuhack system ya YouTube, akahack account yoyote, channel yoyote ya YouTube, akafanya atakavyo. Sasa unaona sasa hivi ambacho anakifanya, na hii ni hatari sana kwa YouTube, hatari mno. Sijui anafanyaje kama ameweza kuhack channel za mastaa hawa wakubwa na hakuna kitu ambacho YouTube imefanya. Kwa kweli inaonekana kabisa system ya YouTube sasa hivi iko weak sana, dhaifu kupita maelezo. Haiwezekani tu mtu kama huyu ana hack channel kirahisi kiasi hiki. Sasa Twitter ana trend sasa hivi kutokana na hiki ambacho anakifanya, na anaendelea kufanya hivyo. Unaona amekuwa akitishia na anacheka. Sasa huku hapa ni sehemu ambapo watu wanamzungumzia. Hizi zote ni watu wanazungumzia hiki ambacho kinaendelea, na wengine wanamwambia kabisa naomba uhaki channel ya fulani. Kwa mfano kuna watu waliomba haki channel ya Ariana Grande, akafanya hivyo kweli, akaupload ngoma ya rappers wadogo wa Marekani huko. Na unaona hii hapa ni channel real kabisa ya Ariana ambayo ina subscribers ya milioni 51. Naenda huku chini watu wanazungumzia kuhusiana na hiyo. Zote hizi ni meme za watu ambao wanashangaa hiki ambacho kinachoendelea. Hii hapa ni channel ya J Balvin ambayo ina subscribers milioni 33.2. Aliupload wimbo tu wa mtu mwingine ana rap na nini, na hakuna mtu ambaye ameweza kuizuia mpaka sasa hivi. Hii hapa ni channel ya Harry Styles. Hii hapa ni ngoma ambayo pia ameupload katika channel ya Ariana Grande, ya marapa hawa wana rap. Na unaona hapa ameandika Daddy Yankee, speed is the best hacked by huyu jamaa. Well, kwa hiyo mpaka sasa hivi amethibitisha kwamba ana uwezo wa kuhack channel yoyote ya YouTube ya mtu yoyote mkubwa ambaye unamfahamu. Kama kaenda kwa Cardi B, kaenda kwa Ariana Grande, kaenda kwa Jay-Z, kwa Eminem, kwa Harry Styles na mastaa wengine, anaweza akahack channel yoyote ya YouTube. Sasa sijui lengo lake ni lipi na sijui YouTube wamejipangaje kumzuia huyu jamaa asiendelee kufanya hivi ama ataweka ulinzi gani, lakini amethibitisha kwamba ana uwezo wa kuingilia system ya YouTube na akaingia katika channel yoyote. Ni hatari sana. Kama anaweza kufanya hivi, basi anaweza hata kufuta channel, anaweza kufanya vitu ambavyo ni vyenye madhara makubwa zaidi. Sasa tusubiri tuone kitu gani ambacho kitafanya, lakini yeye mwenyewe amesema we making history. Ni kweli wanaweka historia kwa sababu haijawahi kutokea YouTube ikawa hacked katika mfumo wa hatari na mastaa wengi kiasi hiki. Nadhani YouTube hapa inabidi wajipange vyema kuhakikisha kunakuwa kuna ulinzi mkali wa system yao.